Kupitia Simamia TV na kipindi cha Simamia Tamu, wiki kama mbili sasa zimepita tangu kipindi hicho cha Simamia Tamu kimuibue kijana Elisha. Aliweza kuzungumza katika kipindi kile cha Simamia Tamu ambacho kiliongozwa na Mwafrika, lakini leo Elisha amekuja katika ofisi zetu za Simamia TV akiwa ana jambo jipya kabisa la kuzungumza na wewe. Mimi sijui kwamba leo amekuja na jambo gani, lakini kwa kumbukumbu fupi tu ambayo naweza nikakupatia ni kwamba kipindi cha Simamia Tamu kilikutana na Elisha akiwa anaendelea na shughuli zake, naweza nikasema kama za umachinga, akiwa anauza karanga. Mwisho wa siku yeye alisema kwamba anatamani pengine aweze kusapotiwa angalau mtaji wa 20,000 ili aweze kununua mayai, ambapo Simamia Tamu papo kwa papo iliweza kupunguza kiwango kile cha 20,000 na kumsaidia shilingi 10,000, ambapo baada ya kukutana naye tena katika siku za hivi katikati alisema ndiyo pesa ipo, amehifadhi mahali, lakini shida mayai hayapatikani mara kwa mara kwa kipindi hiki ambacho kwa huku Uhangazani wengi walikuwa wamefungia kuku kwa sababu ya kupanda maharage na mambo mengine kama hayo, na sasa hivi ndo kwanza wameanza kufunguliwa. Kwa hiyo labda kwa miezi ya hivi karibuni sasa mayai yataanza kupatikana, ila nisiwe mwongeaji sana, nataka nijue kijana Elisha leo amekuja na jambo gani. Elisha, habari yako?
Ni nzuri, asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elisha Gwasa.
Elisha Gwasa. Wiki kama mbili tulikutana na ulihojiwa na Mwafrika kama sijasahau, na ni mengi ambayo ulizungumza, lakini leo tunakuona ukiwa umekuja ofisini, lakini ofisini umekuja na muonekano mwingine kabisa. Siku tulikukuta kwenye biashara, leo tunakuona umevaa mavazi ya shuleni.
Ndio.
Kulikoni?
Yaani mwalimu aliniona niko natembea na karanga, afu akasema wewe mbona mwalimu sana
Mwalimu nani kwanza? Wa shule gani?
shule ya msingi
Shule ya msingi wapi?
Kabanga.
Aha, endelea. Baada ya kukuona.
Afu akaniambia eti mbona wewe hausomi? Na mimi nikasema mtu ambaye alikuwa ananisomesha mama alishakufa. Haya,
Ashafariki.
alishafariki. Alipofariki sasa na mimi nikabaki nahangaika nateseka. Afu waliponienda kuniombea kule Bushubi, afu nikapata kaangalau. Afu wale watu ambao walikuwa wameniroga kule Ibuga, afu mimi siwezi kwenda huko kwa ajili naweza kuniroga tena. Afu roho ikaniambia na yule akaniambia nenda utafute patu pa kujitulia, ili watu wasije wale ambao walikuwa wamekuroga ili tena wasije kurushia hapo vitu vingine.
Kwa maana hiyo Elisha, wewe sasa hivi unaogopa kwenda kuishi nyumbani unakozaliwa kijiji cha Ibuga ukihofia kurogwa.
Yaani walikuwa wamenitesa sana, kanihangaisha kweli sana. Yaani na wadada zangu ambayo mimi ndiye mkubwa kidogo, yaani wananizidi kidogo.
Na pengine siku ile ulisema una miaka 14 na tunaona leo umevaa sweta la shule, umevaa shati la shule na kaptura ya shule, kana kwamba sasa umeanza shule.
Mwalimu sana ndiye alikuwa ameninunulia nguo uniform. Yaani alituma hela ili washone afu wanipeleke shuleni.
Kwa hiyo leo umeanza shule au umeanza lini shule? Kwa sababu tunakuona umekuja ofisini ukiwa umevaa mavazi ya shule kabisa. Naona na daftari.
Leo ndio nimeanza shuleni la kwanza.
Darasa la kwanza na miaka 14 darasa la kwanza. Vipi wanafunzi wenzako ulivyoingia darasani pale wamekupokeaje?
Wamenipokea vizuri, hawajanipiga, na mwalimu na walimu wote wamenipokea vizuri. Afu nilipoandika kwa chini kuanza, nimekula katiki kamoja, lakini naomba Mungu aendelee kunisaidia. Yaani anipe na baraka nije kujua kusoma.
Sasa Elisha, mwanzoni wewe ulikuwa unafanya biashara.
Na sasa umerudi shule, labda pengine sasa biashara ndo umeacha nayo moja kwa moja au itakuwaje?
Hamna. Yaani hata nikitoka hapa nikifika nyumbani natulia kidogo, afu niende kuna yaani napitisha hapo nanili karanga, afu niende kukaranga, afu nilete.
Aha. Sasa Elisha, unajua mwanafunzi anapokuwa yuko shuleni akili yake inatakiwa iwe shule zaidi, na anapotoka shule basi apate muda wa kujisomea kile ambacho amekisoma shuleni. Utakapokuwa unatoka shule unapumzika kidogo baada ya kula labda, alafu unaenda kwenye biashara. Hauoni hii kama itakuathiri labda pengine usiconcentrate zaidi kwenye masomo, akili yako iwaze biashara zaidi?
Hamna. Yaani mimi nataka nisome, alafu nikiwa nimesoma, alafu nikifika nyumbani tulie kidogo, alafu nikarange karanga, kama nina mayai nipike, alafu niende kuuza.
Ndio. Ndio. Okay. Sasa labda kwa kipindi hiki ambacho sasa unaenda shule na wewe ni mtu ambaye una mahitaji ya kibinadamu kama mahitaji mengine, mfano unahitaji chakula, unahitaji maji safi na salama ili upate kunywa, kupikia na kuoga, lakini unahitaji chakula, unahitaji pia sehemu nzuri ya kulala, unahitaji pia mavazi ya kuvaa unapokuwa huko mtaani, utahitaji pia viatu. Vitu kama hivi sasa utaweza kuvimudu au labda pengine kupitia Simamia TV unaweza ukazungumza na mtu ambaye pengine akiguswa akaweza kukusapoti kwa chochote alichonacho ili kukuwezesha katika hayo niliyoyataja. Hebu sema nao sasa.
Mimi nataka yaani mnisaidie ili nije kuwa nasoma masomo vizuri, alafu nataka nanilii kama ni mayai, kama ni karanga, nije kuwa na karanga na kuuza ili nipate kananilii ka sabuni ka kufua, kama nguo zimechafuka uniform, afu nifike nyumbani nafua, natulia kidogo, afu na karanga naenda kuuza.
Ndio. Sasa natamani useme nao kuhusiana na changamoto hizo ambazo pengine unaenda kukabiliana nazo, kama nilivyosema, mavazi inamaanisha nguo, upate nguo nzuri, upate sehemu nzuri ya kulala, upate chakula kizuri na mahitaji mengine ambayo binadamu yoyote, lakini pia afya. Una bima ya afya? Bima ya afya ni ya kwenda kutibiwa hospitali. Ushaipata bima?
Hamna.
Haujaipata. Sasa hebu zungumza nao sasa, uwaombe Watanzania na wasio Watanzania ambao kwa muda huu wanakutazama, uweze kuwaomba hayo ambayo nimeyataja, bima ya afya, chakula, mavazi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu sisi kama Simamia TV tunakusapoti vile vidogo tulivyo navyo, lakini ni vingi unavyovihitaji.
Sema tu
Sasa kuna mtu anaweza kaguswa kama sisi tunavyoguswa kutokana na tatizo lako. Sasa waambie, bwana, mimi kiukweli nahitaji bima ya afya kwa unyenyekevu kabisa, kwa sababu pia natamani kutimiza ndoto unatamani kutimiza ndoto zako. Waambie sasa.
Mimi ninachotaka, nataka Watanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, nataka aendelee chama chake ili aendelee kunisaidia. Mimi nasoma darasa la kwanza. Nataka Watanzania wote, mimi na mama yangu alikuwa ambaye ananihudumia, ni alishakufa. Alipokufa afu nikabaki peke yangu na katoto ambaye alikuwa amezaa kote na kenyewe wakakaua. Nyumbani kwake palikuwa ni Mchuya. Yaani
Sasa Elisha, ili tufupishe hivi, waambie tu kwamba Watanzania natamani mnisaidie 1 2 3. Anzia na bima ya afya afu taja na yale mengine.
Mimi Rais Samia na Watanzania wote tulipo hapa, naomba wanisaidie na
Na Watanzania kwa ujumla. Bima ya afya,
wanichangie bima ya afya na nanili ili waendeleze kunisomesha na nanili na mavazi ya nguo na chakula chote na sehemu ya kulala pia.
mavazi pia, sehemu ya kulala pia.
Ni hayo tu. Sasa turudi pengine sasa unaenda shule na ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu kutamani unasoma kama wengine walivyopata haki hiyo ya elimu, na mpango mkakati wa serikali ni kurudisha watoto wote shuleni ambao walishindwa kuendelea na masomo kwa sababu mbalimbali. Ndoto yako baada sasa ya kuhitimu masomo yako unatamani uwe nani?
Yaani mimi nataka Mungu akinijalia nije kuwa rais.
Uje kuwa rais wa nchi, yaani uje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo Samia kwa sasa.
Mimi nataka nije kuwa rais Muungano Magufuli alipo ambaye alikuwa anaishi.
Okay. Elisha anasema anatamani kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiyo maana amevutiwa kuendelea na shule licha ya kuwa na umri mkubwa wa miaka 14 kuanza darasa la kwanza, yaani anaanza kuanza na wale wa miaka 5 6 pale, lakini yeye hana hofu na hilo, bali anaiangalia ndoto yake. Lakini Elisha, unajua shuleni kutakuwa kuna changamoto.
Ndio.
Umejipangaje kuzikabili hizo changamoto ili utimize hiyo ndoto yako ya kuwa rais?
Yaani Mungu ndiye anajua kwa ajili. Yaani nikisoma vizuri, wakanisomesha vizuri kweli, mimi naweza kuwa nanili, kama ni mwalimu, kama ni mdaktari, kama ni msomaji wa yoyote, kama ni udaktari, kama ni nanili udaladala wote.
Ndio.
Yaani mimi kitu ninachotaka tu, nataka niwe mwalimu, daktari, nanili
Na vipi hiyo ya kuwa rais sasa?
Na rais.
Unataka labda uanze kwa ngazi ngazi baada ya walimu ndo ukawe rais, maana tunaona hata Rais Magufuli lakini wengi tuseme walikuwa na nafasi ambazo walikuwa wanazitumikia mwanzoni, baadaye wakaja wakamove kutoka kwenye zile nafasi zao wakaenda kuwa marais. Kwa na wewe kauli yako inamaanisha kwamba unatamani uanze kuwa mwalimu kwanza then baadaye kuwa rais, sio? Okay. Mtazamaji wa Simamia TV, huyu ni Elisha, umeweza kumsikiliza vizuri kwa hichi ambacho anakizungumza, lakini kiufupi ni kwamba kama una mchango wako wowote kuhusiana na hili ambalo linamkabili kijana Elisha, kwenye namba hiyo ambayo unaiona hapo ikitembea, ikipita hapo kwenye screen yako, ni namba kwa ajili ya kupokea michango mbalimbali, kwa sababu mpaka sasa Elisha hana simu. Hivyo unapotuma mchango kwenye namba ya ofisi, basi mchango unamfikia Elisha moja kwa moja, kwa sababu mara kwa mara anakuja kutembelea hapa ofisini, na anapokuwa na jambo lolote la kuzungumza na Watanzania na wasio Watanzania, basi Simamia TV inaendelea kumpa nafasi, na naamini ataendelea kuzungumza kupitia hapa, na hata mtakapokuwa mmemsapoti, basi naamini atakuwa anakuja hapa kuzungumza sapoti yenu imemfikisha wapi. Tunaona kuna kijana Yohana ambaye alikuwa anaishi Ngundusi miaka ya hivi karibuni, alipitia changamoto, naamini wengi mnajua, lakini aliweza kupewa sapoti na leo tunaona yuko huko Moshi akiwa anaendelea na masomo yake na akiwa anafanya vizuri kabisa. Kwa tunaamini hata Elisha kwa sapoti yangu, kwa sapoti yako, tunaweza tukampeleka mbali kielimu na akatimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa kutazama Simamia TV na endelea kutufuatilia Simamia TV.